Naam, mchezo kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly kutoka Misri umekamilika, mchezo ambapo umepata ama umetoa magoli mawili, Simba akiwa ndio wa kwanza kufunga goli mnamo dakika ya 72, lakini dakika 79 Al Ahly wakaweza kusawazisha mchezo. Hadi mapumziko ulikuwa ni bila bin bila, yani 0-0, ambapo hadi kipindi cha pili dakika 45 za kipindi cha pili ndipo ambapo milango ilianza kufunguka kwa cross ambayo ilipigwa huku Clatous Chota Chama akiusindikiza mpira kwa kichwa, lakini ukamgonga Sadio Kanoute mwite Putin kwa kichwa pia ukaingia nyavuni kwenye lango la Al Ahly. Lakini dakika chache mbeleni, dakika ya 79, Al Ahly wakaweza kusawazisha goli hilo kupitia kwa mfungaji yule yule ambaye aliweza kufanya mzani uwe sawa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mpira matokeo ni 1-1, lakini aggregate inakuwa ni 3-3, ila tu Al Ahly yeye anaweza kusonga mbele hatua ya nusu finali African Football League. Michuano hiyo ambayo ilifunguliwa rasmi siku ile ya Ijumaa iliyopita pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa yeye anatangulia pale nusu finali, atawasubiri wengine kina Wydad, kina TP Mazembe hao, lakini pia na kina Mamelodi Sundowns na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchezo leo umetamatika ambapo Simba ameweza sasa kuondoshwa kwenye michuano zile timu bora 8. Simba ameshaweza kuondoka, yani ndio timu ya kwanza ambayo imeondolewa kutoka nchini Tanzania kwa aggregate goli lile, magoli mengi ya mpinzani ugenini. Kumbuka mchezo wa kwanza waliweza kutoka suluhu ya magoli 2-2. Simba akiweza kusawazisha kutoka kwa Kibu Dennis, lakini pia akaongeza Sadio Kanoute, na leo Sadio Kanoute ameweza pia kufanya Simba washangilie. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mnyama ameweza kuondoshwa kwenye michuano ile ya timu 8 bora barani Afrika ambayo wameipa jina la African Football League. Kwa hiyo hadi hivi sasa ndio hivyo mambo jinsi yalivyo. Hizo ndio picha za matukio ya mchezo leo, mchezo ambao ulianza majira ya saa 11 kamili kwa saa zetu za Afrika Mashariki, ambao pia kule Misri tunaenda nao sawa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kunifuatilia Instagram kwenye akaunti yangu pale ambayo ni Ali Mshana, TikTok, Facebook pia unaweza kunipata kwa majina hayo. Mimi sina la ziada, tukutane tena kwa wakati mwingine. Hii ni Talent TV Update in Sport. Asante na kwaheri.